Kama mtu Mungu utakuwa unanielewa.
Naam.
Nataka nikuhakikishia kwamba imani sio ujinga.
Naam.
Wala imani kuipokea sio kwamba ndio umepotea na umekuwa ni mtu fulani utakuwa mwenye mahitaji mahitaji.
Hapana.
Mtu mwenye kukopa kopa kila kona.
Hapana.
Wala kanisa hili sisi kwa sehemu kubwa ni marufuku kuishi kwa kukopa kopa kanisa hili.
Ndio. Naam.
Ni marufuku kuishi kwa kukopa, hazina kwa ajili ya fanya kazi.
Ndio. Naam.
Imeandikwa asiyefanya kazi na asile.
Asile.
Sio aende akakope.
Ah, ah.
Kwa sehemu kubwa imani hii tulio nayo imekuwa inaonekana kama kitu cha dhaifu sana au kitu cha ovyo kwa sababu ya watu tu wachache waliokosa uaminifu, ambapo kwa sehemu kubwa makanisa yamekuwa mengi, lakini mijitu inayosali mule inatia huruma Inatia huruma kweli.
Kweli. Kweli. Ndio. Kweli.
Unakuta mijamaa imevaa miguo imepauka, Ile inatembea na mispika barabarani, haifanyi kazi.
Ndio.
Ni na mispika tu jamani, njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu. Unadhani kwa Yesu umekuwa rofa?
Hapana.
Kwa Yesu sio kuwa rofa.
Hapana.
Kwa Yesu ni kupata ufahamu, ufahamu wa kuendesha maisha yako bila kumtegemea mtu, bila kutegemea elimu.
Naam. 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 Ndio.
Hiyo ndio maana ya kumkimbilia Bwana nisiaibike.
Naam.
Wakina Daudi walikuwa naimba ya kwamba Kwenye mahali fulani inaandikwa ya kwamba alikuwa naimba, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Lakini leo watu wengi kanisani pamekuwa ni kama kituo cha polisi.
Ndio.
Yaani ibada mnawahi kutoka sababu hazijakusaidia.
Kweli.
Lakini wenzio wameandikwa ya kwamba kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 27 na mstari wa 4 ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, Nikae nyumbani mwa Bwana siku zangu zote, za maisha yangu, alimadamu atanisitiri siku ya mabaya.
Ndio. Ndio. Siku zote Naam. Naam.
Leo hii umekuwa unaona mbona tena wachungaji wanaumwa? Nakwambia hivi, nakwambia hivi, waliomkimbilia Mungu hawataibika.
Ndio. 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 Amen.
Waliokimbilia uchungaji wataibika, Waliokimbilia ushemasi wataibika, Waliokimbilia uzee wa kanisa wataibika, lakini wao wamngojeao Bwana wataibika, Lakini waliomkimbilia Bwana wataibika.
Kweli kabisa. Wataibika. Naam, naam. Amen.
Waliomkimbilia Yesu wataibika.
Wataibika.
Ndivyo maandiko yanavyotuambia, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele.
Ndio.
Sasa hivi tuko kwenye jamii ambayo au kwenye kizazi ambacho kwa sehemu kubwa hawaamini kama ati Yesu atakuja hukumu ulimwengu.
Naam. Ndio. Ndio. Hawaamini.
Hawaamini Wako watu fulani kwenye mtandao wanajiita wakina nani, wakina Mwakandambo, lakini wako wengine vijana cha wachokonozi.
Kweli. Wachokonozi.
Wanasema Mungu hayupo bwana. Mungu hayupo bwana. Mimi katika kitu ambacho nimekuwa najihoji, hivi hiyo pumzi ulionayo wewe, hiyo pumzi wewe unailipia wewe?
Naam.
Wewe unailipia wewe? Wewe si ni kama kibatari tu, saa yoyote tu mwenye kutaka kuzima anazima tu wakati wote.
Anazima.
Kwani unakuwa na jeuri juu ya Mungu? Kwani unakuwa na jeuri na habari ya kuabudu Mungu?
Ndio.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba wapumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Naam. Hakuna Ndio.
Kwa mtu yote anayesema hakuna Mungu ni mpumbavu.
Mpumbavu.
Yaani lazima umtafsiri wewe ni mpumbavu kwa sababu Mungu unasema hayupo.
kabisa,
Haya, wewe kuwepo kwako unajua kwa nini baada ya miaka kadhaa utakufa? Kwa nini utaishi milele?
Hapana.
Unajua unakoenda? Unajua unakoenda baada ya maisha haya?
Unajua.
Unafahamu unapoenda?
Unajua.
Kwa nini usijitengenezee urafiki hata na Mungu hata kama hayupo?
Ndio.
Msemaji mmoja aliwahi kusema ya kwamba heri useme Mungu hayupo alafu wewe unaabudu, ila kusema hiyo kuliko useme hayupo alafu uende ukamkute.
Naam. Ndio.
Itakuwa ni hasara kwako.
Hasara.
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu.
Ndio.
Na hakika Nuhu alipokuwa anaambia kwamba mvua itanyesha, siku arobaini sema wapi?
Wapi? Wapi?
Hata kama itanyesha siku 40, awe nyumba hizi zote zifunikwe na milima hii ifunikwe. Watu nyinyi. Mungu atapiga mvua fulani, hamtaamini. Sema hakuna. Tutapanda juu ya mistimu, tutapanda juu ya milima. Sawa Sababu wanadamu ndio walivyo hivyo Hata hapo ndipo sasa Yesu, Yesu, Yesu kitu gani?
Sawa. kabisa.
Yesu kitu gani? Sasa kwa unataka tu walevi kama wewe? Unataka tu wazinzi kama wewe?
Hatuwezi.
Unataka tu wachawi kama wewe?
Hatuwezi.
Unataka tu tegemezi kama wewe?
Hatuwezi.
Unataka tuwe kama wewe?
Hatuwezi.
Kwa kipi?
Hatuwezi, hatuwezi.
Kipi?
Hatuwezi.
Kwani walipoambia jamani, mvua itanyesha jamani, hebu tujiweke tayari. Kuna wengine ambao Wanambisha, hamna bwana, hamna kitu kama hicho, endelea bwana na kujenga misafina yako.
Ndio.
Ila ilipoanza kunyesha mvua, Wanafilojoa wanasema ya kwamba ilipoanza tu kunyesha nyesha mwanzoni, wanasema inawezekana ni Nuhu, kwa sababu kiuhalisia jinsi ilivyokuwa kwanza, mvua ilikuwa haijanyesha miaka mingi kwenye nyakati zile.
Ndio. Ndio. Naam. Kweli.
Kwa hiyo nikupe kitu fulani.
Naam.
Kwa kadri dunia inavyozidi kufanya dhambi, ndivyo ambavyo mvua huwa zinapungua.
Naam. Kweli.
Hata ukiangalia Tanzania kwa sasa, mvua zimepungua sababu mijamaa mnatenda dhambi, Mnaishi mnafanya midhambi, Zinizini, yani kuliko hata mbwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu hata mbwa barabarani, ndio maana kwa sehemu kubwa ukisoma kitabu cha Ufunuo inasema huko nje wako mbwa.
Naam.
Yaani Mungu amemfananisha mwanadamu na mbwa kwa sababu una akili za kipumbavu.
Kweli
Unaishi maisha ya hovyo. Alafu wanasema Mungu hayupo. Mungu hayupo. Unataka watoto wazinzi? Unataka watoto walevi?
Hapana.
Wewe kwa kipi ulicho nacho ambacho wewe unajivunia kuliko mimi?
Ndio.
Mimi uzima ndio naojivunia, wewe ndio namba moja.
Naam. Amen.
Haya mengine yaje yasije, pote ya pote Lakini tu mimi nachoweza kusema cha kwanza kabisa, mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile, huwa anasema ya kwamba mtaji kabisa kabisa ni uzima.
ya pote. Naam. Naam. Ni uzima.
Ni uzima. Zile pumu zile zinapokuwa zinatoka kwenye mwili, utumii vidonge. Huo ndio maana, hiyo ndio mtaji, huo ndio mtaji kwa Mungu. Mimi nitokea 2017 nipo shika kabisa imani, nipo shika. Acha ile kushika lini kweli, mimi mwanzo nilikuwa mwanakwaya, ila nilipoendelea mbele kaanza kusema hivi, hiyo makwaya haya, makwaya haya, mbona kwa sehemu kubwa dada tufanye tusio tunaomba unakuta tu tuko busy kwenye step, tuko busy kwenye step.
kweli,
Haya, tuangalie mbele, twende hivi, haya, ila kwenye kuwakuta wakiwa wanaomba kanisani ni vigumu mno, ni vigumu mno.
Ni vigumu,
Baadaye Tukaamua kushtuka, Tukaamua kushtuka.
Ndio. Naam. Hongera sana.